Ndiyo, kwa jina naitwa AIME Odile Mwasanvura Uwimana.
Unakuwa mama pia mzazi, hatujue kwa nini uliweza kualika wapashaji wa habari hapa kwa nyumba.
Ndiyo. Ndiyo, niko mama wa watoto ine, wafie wawili na wagarso wawili. Nilibaalika kwa ajili ya matatizo ninayo ya kuachika na mume wangu aliyeitwa kwa jina la Balibuno Mushoho Jean Pierre, kwa sababu vitu vilikuwa kuwa vya nguvu. Leta ikanisaidia tukafanya mambo ya divorce. Après divorce wakanitia mudroit zangu, jugement ikatoka na nikapata madokima zenye ziko concerne na mie na batoto yangu juu baanile zake za mbele. Asante.
Na tujue hapa kisha hiyo divorce unakuwa ukipitisha shida gani,
Shida yenye nimepata nayo ni depuis jana nilipata fuite d'info ke bamemuona ameniacha iyo 8 ans, anatuacha mimi na watoto. Kupatile habari kama ye mume wangu Balibuno Mushoho Jean Pierre amefika kurupangu, akajiapparaître kwa voisin, watu wote wakamuona. Alikuwa mtendansi ya kusema auzishe depo yangu ya Kadutu inapopatikana Nyamugo.
Na baada ya serikali kubapatia talaka, sijui kama wewe ulibebaka mabiens gani na akabeba mabiens gani.
Mie kumalizana na mambo ya serikali baliwahi kunigabulia kwangu mu Avenue du Gouverneur na Kadutu Nyamugo, depo ya Kabambi yenye iko msantrali ya Kadutu.
Na sijui nini ndio ilituma leo unatuita sasa hapa.
Na baita kwa ajili ya kunitia mu droit zangu kupata matatizo ke fuite d'info ke ananza uzisha depo yangu yenye nimegabuliwa na serikali.
Okay.
na nini unaomba kwa serikali sasa?
Naomba serikali inishughulikie, ifatane na mtu yeyote mwenye anaweza jiapparaître kuuza kama tauzia ye Balibuno Mushoho Jean Pierre bie zangu na watoto yangu, ataomba na leta imufatilie.
Inaonekana ya kuwa eske ni papa ndio ambaye analipia watoto pia masomo ama kuwashughulikia kwa mahitaji zao fulani fulani,
Gharama zote zinapohitajika kwa ajili ya watoto yangu ni mimi peke personnellement. Wita nasomesha watoto, masomo ni mimi peke, kyote kinapohitajika kwa watoto ni mimi peke, engagement yangu personnellement, hakuna mwingine anayenisaidia.
Kabisa. Na kwa kumaliza, sijui kama kulikuwa na message ya kulancer kwa population inaweza penda iuze ile nafasi.
Ndiyo, naomba kama nilifika kwa hatua ya kutoa hii mambo ya kusema radio zote na serikali zinisaidie, ni kuzuia itwaye mtu mwenye anaweza jiangaje kuuzia Balibuno Mushoho bila consentement yangu.
Uko na mapapiers zote.
Ndiyo, serikali imenipa mapapie zote za divorce na dokima, kila kitu niko nacho kujina yangu na watoto yangu.
Kabisa. Unaweza taja jina ya watoto?
Ndiyo, wangu wa kwanza ni Mwema Mushoho Roxane, wa kumfuatia ni Darse Balibuno Arina Mungu, mwingine ni Hawa Mungu Mushoho Derrick, na bebe wa mwisho njo Anipa Mungu Mushoho Ornella.
na wote wanakuwa ni watoto ama washakuwa wazima?
Wote ni watoto, ni maminere.
Asante basi, tunakuwa tunakushukuru sana kwa siku ya leo.
Haya baba, shukurani mzazi wangu.
Asante.